God bless you.
Amen.
God bless you again.
Amen.
I have a testimony. It was when venye tulianza hii wiki, tulipokuwa pale shuleni. Sa nilianza hii wiki vizuri, ndio saa shule yetu tunakuanga na speed test. Sa hiyo Monday, yani hiyo wiki la kwanza Jumatatu tulipoanza, kulikuwa na hiyo kwa lugha ya Kiingereza speed test. Sasa venye nilifanya, nikafanya mathematics. Hadi hiyo mathematics hakuna kitu nilipata. Watu wakanichekelea, but I told God, yeye ndo aliniumba ni aniokoe. Hadi hiyo siku I remember nilirudi kwetu, nilikuwa nimekasirika. Azina hata mamangu anaweza waambia. But venye tulifanya speed test ya pili ambayo ilikuwa on Friday, imagine I became number one. Mimi ndo niliongoza kwa hiyo speed test. So nilikuwa napenda kuencourage hata wenzangu ambao niko nao hapa wasikufe moyo. If you believe in God, everything is possible.
We are going to start with the memory verse.
Galatians chapter 6 verse 9, it says, "And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not."
Amen.
2 Corinthians chapter 9 verse 6, it says, "But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he that soweth bountifully shall reap also bountifully."
Amen.
Day by day, I walk a little closer to my Lord. Day by day, day by day, day by day, I walk a little closer to my Lord. Day by day, day by Captain and I know no defeat. I know victory. I know victory. Jesus is the captain and I know victory. I know victory. I know victory. Jesus is the captain and I know victory. The saints of God shall take the kingdom, shall take the kingdom, shall take the kingdom. The saints of God shall take the kingdom and reign forevermore. I know no defeat. I know no defeat. Jesus is the captain and I know no defeat. I know no defeat. I know no defeat. Jesus is the captain and I know no defeat. I know victory. I know victory. Jesus is the captain and I know victory. I know victory. I know victory. Jesus is the captain and I know victory. Peter and John went to pray, and met a lame man on the way. He stretched his hand and asked for help, and this is what Peter did say: Silver and gold I have none, but such as I have I give thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Walking and leaping and praising God. Walking and leaping and praising God. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Walking and leaping and praising God. Walking and leaping and praising God. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Peter and John went to pray, and met a lame man on the way. He stretched his hand and asked for help, and this is what Peter did say: Silver and gold I have none, but such as I have I give thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Walking and leaping and praising God. Walking and leaping and praising God. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Walking and leaping and praising God. Walking and leaping and praising God. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
Amen.
Sema asante kwa Mungu wangu, unasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Oh, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Oh, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Oh, nasema Wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amen. Oh, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
God bless you. Moyo wangu umejawa na furaha. I don't know how to say, but I want to thank God. Na ninasema ni wakati tuko katika hali ya jaribu, lakini Biblia inatuambia ya kwamba in Revelation 3, atakayeshinda nitampa kuketi naye. Na hapo ndio ninataka niwe, but I pray God to give more grace niweze kusimama. Ni kwa sababu wakati tulianza maombi, I know we are tuko mahali katika vita, na kwa sababu juu shetani hataki kuanikwa, ako na mambo ya hapa na pale, but we are more than victorious. Nataka kushukuru kwa uponyaji, ni kwa sababu ni Mungu ameniponya. Ninakumbuka kabla hii jambo itokezee, kuna dream ambayo nilijiona katika hali ya ndoto, and I want to thank God. Ni kwa sababu unapokaa katika uwepo wa Mungu, hakuna kitu itakukuta hivi hivi. Mungu huwa ana wakati wa kukuandaa, ndio hiyo jambo inapokuja, you know mahali anakuelekeza. Nilikuwa katika hali ya race, tulikuwa na mashindano, na before tushindane, nilikuwa nimeletewa watakatifu wadada, tulikuwa tumevalishwa nguo zilikuwa za very pure white, na tukiwa pale kuna some fruits tulipewa, kila mtu alikuwa na fruits zake, lakini kiliyonitikisha sana, wadada hawakuwa wote, there were some few sisters. Na after hiyo ndoto nilishare na one of my sister, nikamwambia lazima tusimame kwa sababu tuko katika hali ya vita na tuko katika hali ya kujaribiwa, na wale watakaoshinda Mungu ataketi pamoja na wao. Na nikamwambia endo, nikampigia nikamwambia soma kitabu hii na hii, na ninajua kitakuinua mahali. Sasa wakati huo this Monday nilikuwa nimekuja church, it was the day ambao ninakuanga maombi siku ya Monday. After maombi ya Monday nikatoka tu jioni. Sasa usiku nikiwa nimelala nikaletewa nikiwa katika mahali nilikuwa ninakimbia sana, tulikuwa wadada tulikuwa tunakimbia, lakini hao wadada hawako wanafuata the direction yenye tulikuwa tukimbie mpaka tushinde the race. Lakini niliona nikifuata njia zote zenye tulikuwa tunaelekezwa na nikakimbia, mbio ilikuwa kubwa sana, na nikaona nimemalizia hiyo mbio na nilikuwa mshindi. Sasa Tuesday yake nataka kuelezea hii hali ambayo imekuwa ikinisumbua, although sasa imekuwa ikijitokeza wazi sasa this week. Sasa nikawa nina maumivu, ilikuwa kali sana. Although nilikuwa naambia mume wangu, nasikia mwili yangu si sawa, nasikia maumivu sana. Sasa nikaamka. Sasa venye ilifika on Thursday, nikawa uchungu imezidi, nashindwa nifanye nini. Lakini sikuchukua dawa ya kuendea medication anything, sikuchukua hata.
Nikazidi kuomba, nikazidi kusimama. Sasa ikawa jana asubuhi, kuna some pain ilinisumbua sana juu Friday nilikuja hapa kujaribu kuosha, nikaambia Mungu nimejitoa kwa ajili ya kazi yako, na Mungu ningependa unipe nguvu niweze kusimama pahali umenipa kusimama katika pengo. Mungu aliingilia kati na nikaweza kupata hiyo ujasiri, nikamaliza kuosha church na nikamaliza kila kitu. Sasa shida, nilienda nyumbani nikalala kwa kiti, nilijaribu kuamka nifue maguo nikashindwa na nikashindwa. Sasa nikaambia Mungu sasa ingilia kati. Sasa jana, na ndio maana wakati unakuja katika nyumba ya Mungu, ambia moyo wako, fungua moyo wako ili Mungu anene na moyo wako, ndio kile kinakusumbua Mungu aweze kukianika. Na ni ukweli, kwa sababu mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia katika njia ya ukuu. Unapochukua time yako, unamuombea, unamwambia Mungu aingilie kati, ampe ushindi, kile atakaosimama kiwe cha kuwajenga, kiwe cha kutuinua. Roho wa Mungu anafanya kazi. Kwa sababu jana, mahubiri ya jana ilikuwa yangu, kwa sababu hiyo uchungu ilikuwa kali sana, kwa sababu sikuwa naweza hata kuinama, inakata mpaka mgongo, inaenda mpaka nini side za lungs. Lakini I want to thank God this morning I'm here kumwambia shetani ya kwamba haijalishi kile anasimamisha, haijalishi mbinu zile anatumia, but we are here kukiri ya kwamba tu washindi. Na wadada wetu ule ambaye ako katika hali ya usingizi ajaribu tu amke, kwa sababu tuko katika hali ya vita. Na wakati huu tumeanza maombi, expect anything. Na uambie Mungu hata kama ni gani atakuja, ambia Mungu akupe kushinda. Na ninaamini ya kwamba tutashinda, ni kwa sababu kuna mahali Mungu anatuelekeza, na nina imani ya kwamba kanisa itainuka na nguvu zake zitadhihirika watu. Ni kwa sababu sio sisi bali ni yeye anayefanya. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana wabariki na watende mema.